Hii nchi hatuwezi endelea namna hii. Lazima tuchague kama tutarekebisha nchi yetu isiharibike zaidi ya mahali imefika, ama tutakaa na wewe na hiyo mambo yako. Na mimi nataka nikwambie mapema, tutakaa upande wa wananchi na upande wa nchi yetu. Tukuache wewe.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Kithure Kindiki kuonekana kuweza kumgeuka Rais Ruto. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Kithure Kindiki ameweza kuongea na kusema kana kwamba hii nchi haiwezi endelea vile hali ilivyo, kuonekana ameweza kumgeuka Rais Ruto na kuweza kusema kana kwamba yeye ako upande wa wananchi. Kithure Kindiki amekuwa akiongea, kukumbuka hivi wabunge wengi na wanasiasa wengi wameonekana kuweza kupinga hii serikali zaidi na zaidi, wakisema ni serikali ambayo haifanyi mambo ya maana. Kumbuka huyu Kithure Kindiki ni yeye aliapishwa baada ya Gachagua kuweza kutolewa. Kumbuka pia Gachagua aliweza kusema haya juzi.
Isa Japheth Koome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z, akatumia nguvu kuua watoto. Kelele ilipozidi akakuwa sacrifice, akaitwa na rais akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kanja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike, kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwe andika barua uende wapi? It is up to you now to be a man and speak out. Now these abductions are being done outside the police command. Na mimi nimesema juzi iko mtu anaitwa Abel ambaye he is a cousin to a very top, wanakoroga na watu ya media wanaleta Abel mwingine sisi. That is not the Abel. Yule Abel tunamjua na tutamtaja. And he is a cousin. So President mwenyewe ameongea on Friday akasema atakomea is Tuesday. An order and a word
regarding you and the former deputy president. Let's not even go with the qualitative differences. But clearly there are lessons you must have learned from Gachagua's tenure in office. What lessons are those?
You know, my friend, in leadership, leadership is defined by certain ethos and parameters. And I want to persuade you to allow me not to discuss my brother, the Honorable Rigathi Gachagua, because he's my friend. And you've not heard me bad-mouthing him anywhere before when he was in this office or even after he left office. So please spare me, because it is not right. It is wrong to start comparing myself with the predecessor or someone who occupied this office.
Hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Kule moto tikaleta UDA goko. Wangapi walitoka kwa UDA? Sasa inakuwa ni wakati mnapoteza. Ni wakati mnapoteza. Sisi tuko na kazi ya barabara hapa imesimama. Sisi nao viongozi ya kina Methu na wengine wale ambaye ni wazalendo, tutaendelea kupigania hizi barabara. Tutaendelea kupigania stima kwa sababu ni haki yetu. Na ni lazima tufanyiwe kazi kwa sababu tunalipa kodi. Siko namna hiyo? Itetoki jasutirwo wira. Itututaga igoti.
Koguo mutikamake, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtetera barabara ici na thitima na maĩ na maũndũ marĩa mangĩ marĩke, nĩgetha ndeto icio ituĩke nĩ ndeto cia gũteithia andũ aitũ. Na inyuĩ atongoria mũrahũthĩrwo nĩ William Ruto gũka gũthũkia mĩcemanio, kũhũra atimia, we eh? O nĩ mũramenya nũ? Nĩ mũramũmenya atĩ we, eh? Atĩ we wathurirwo nĩ andũ a Ndaragwa, ũratũma mũthigari waku ũke amaikĩrie tear gas we, na nĩ andũ aya magũthurire, nĩ ũkamakora, eh? Acio kũrendekana gwĩkinya thaa 2 magakorwo mekĩ, magakorwo mekĩ, magakorwo me mũciĩ nĩguo.
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason, abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua maGen Z, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini, elimu ya watoto wetu iwekwe sawasawa, mambo ile muhimu tutafikia.